Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man sara ala maslakihim ila yawmiddin. Amma ba'du, ama baada ya kumhimidi Allah jalla fi ula, sambamba na kumtakia ziada za khairi Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Leo tuko ndani ya mwendelezo wa kitabu chetu cha Khudh Aqidataka min alkitabi was sunnati sahiha. Tupo katika mlango ambao ufungamana na ashirku al-asgharu, ushirikina uliokuwa mdogo. Ushirikina uliokuwa mdogo. Naam, mubashara ndani ya kuingia au kuingia ndani ya hichi kitabu, unwani inasema ashirku al-asgharu, lakini kabla dhalika tulishasoma nyuma kuwa kuna aina za ushirikina na ushirikina ni nini, na tulishasoma ukubwa wa ushirikina. Sasa leo tunakuja katika sinfu min asnafi ashirki, nao ni ashirku al-asghar. Sheikh akaleta swali, sin sual, ma huwa shirku al-asgharu, ni upi ushirikina uliokuwa mdogo? Ushirikina uliokuwa mdogo ni upi? Jim, aljawabu, ashirku al-asgharu huwa ar-riya'u, ushirikina uliokuwa mdogo ni riya. Ina maana kufanya mambo mtu kwa lengo la kujionyesha. Huu ni ushirikina mdogo, anafanya kwa ajili ya Allah, lakini ilo jambo la kufanya kwa ajili ya Allah kalifanya kwa sababu kaona watu. Huo ni ushirikina. Lakini kama anafanya au anatenda kitendo ili asikike au anaongea ili asikike, inakuwa hii ni suma. Hii ni suma, na vyote kwa mujibu wa sheria yetu ya Kiislamu havifai. Qala ta'ala, amesema Allah mtukufu, faman kana yarju liqa'a rabbih, yule atakayekuwa yeye ni mwenye kutarajia kukutana na Mola wake, falyamal amalan saliha, basi na atende matendo yaliyokuwa mema, na atende matendo yaliyokuwa mema. Na matendo yaliyokuwa mema hayajulikani kwa akili ya mtu, lazima tendo ili liwe jema, liwe na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, liwe na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wala yushrik biibadati rabbih ahada. Hapa ina mafundisho hii aya ya kuelezea kunako swala zima la kuwa na ikhlasi, kuwa na ikhlasi katika ibada yako na amali yako ambayo wewe unaitenda kwa ajili ya kujikurubisha kwa Mola wako subhanahu wa ta'ala. Wala yushrik biibadati rabbih ahada, na wala asijaka mshirikisha akashirikisha kwenye ibada ya Mola wake, kumshirikisha Mola wake na si kwa Mola wake. Hiyo ni Suratu Al-Kahf, ni aya ya mwisho. Kwa hiyo ina maana kwamba uwe na ikhlasi, kadhalika uwe na mutabaa kwenye amali yako ambayo wewe unaitenda. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, na hadithi kaipokea al-Imamu Ahmad rahimahullahu ta'ala, inna akhwafa ma akhafu alaykum ash-shirku al-asgharu, hakika lile lenye kuhofisha zaidi kwangu mimi kwenye yale ambayo nakuhofieni nyinyi, ashirku al-asgharu, ni ushirikina uliokuwa mdogo. Kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alihofia katika umma mambo mengi, lakini katika hayo ambayo aliyahofia na yakawa yanamtia hofu zaidi kuliko mengineyo ni ashirku al-asgharu, ushirikina uliokuwa mdogo. Ashirku al-asgharu na ushirikina uliokuwa mdogo, Sheikh anasema ar-riya, ar-riya'u ni kujionyesha. Ashirku al-asgharu ar-riya'u, ushirikina uliokuwa mdogo ni riya, kufanya matendo yao kwa ajili ya kujionyesha kwa watu na kutaka sifa zao, kutaka kuhimidiwa na wao. Na ni jambo ambalo huenda ikawa watu wanakudhania khair, lakini uko kinyume na hivyo, kwa sababu ni katika a'malul qulub, kama tulivyoona kwenye risala Tawdih al-Marami fi adabi talib al-ilmi, ya kwamba haya mambo haya yanakuwa aslan ni katika vyenye kuchomozewa na Allah subhanahu wa ta'ala, na hakuna kiumbe ambaye yeye anayechomozea hayo. Kwa maana huenda sisi tukakuhukumia salah na kwamba upo vizuri, lakini maal asaf ikawa upo hivyo, kwa maana kidhahiri yako ikawa upo vingine na ndani yako ukawa upo vingine. Kwa maana nahnu nahkumu bidhawahir wallahu yatawalla sarair, tutakuhukumia salah kama tunakuona na salah, lakini Allah ndiye anayejua uhakika wa kuhukumia kwetu sisi kuwa kupo sawa au kuna makosa. Lakini yatakiwa mtu afanye matendo yake kwa ajili ya Allah na wala sio kufanya matendo mema ili ahukumiwe salah. Hilo sio lengo, kwa sababu hata ukahukumiwa salah na salah itakapokuwa huna, kuna faida gani ya hilo? Kutakuwa hakuna faida yoyote. Kwa hiyo jiepushe na hilo ndugu katika imani. Wa min ashirki al-asghari qawlu ar-rajuli laula Allah wa fulan au ma shaa Allah wa shi'ta. Na katika ushirikina uliokuwa mdogo ni mtu kusema kwamba limetokea jambo fulani limetiki na likawa, kisha yeye akaongea ili jambo kama sio fulani au kama sio Allah na fulani, maana hili jambo lisingelikuwa au hili jambo lingekuwa. Mtu akaongea kama hivi, maana kama sio Allah na fulani, au kama si kutaka Allah na kutaka wewe, katika aina za maneno ambayo ndani yake yana kumuatifia Allah na mja wake na kuwajalia kwamba wao wapo katika hukumu moja. La, bali cha sahihi laula Allahu thumma fulan au ma sha Allahu thumma shi'ta, thumma utofautishe. Na tukumbuke hiyo thumma shi'ta yarudi pale pale kwamba ma tashauna illa an yasha Allah. Umepewa mashia, lakini mashia yako wewe yametanguliwa na mataka ya Allah, au kutaka kwako wewe kumetanguliwa na kutaka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, la taqulu ma shaa Allahu wa shaa fulan, msiseme kwamba ametaka Allah subhanahu wa ta'ala na ametaka fulani, kawachanganya na hukumu moja. Kwa hiyo ina maana ukawa mtu kafungamanisha au ikawa yeye mja akafungamanisha mashia ya Allah na akafungamanisha na mashia ya kiumbe chake, na hali ya kuwa mashia ya Allah ni makubwa kuliko mashia ya kiumbe, na mashia ya kiumbe anaweza yasitimie, lakini mashia ya Allah yanatimia. Walakin qulu ma shaa Allahu thumma shaa fulan. Kwa hiyo kama ni kutaka useme kama si kutaka Allah kisha ukataka wewe au akataka fulani, ina maana uweke thumma, usiweke wao ya atfi, uweke thumma ya atfi. Kwa nini ikawa hivyo? Kwa sababu katika lugha ya Kiarabu unapotumia jaa Muhammadun wa Khalidun na ukasema jaa Muhammadun thumma Khalidun, kuna tofauti. Amekuja Muhammad kisha akaja Khalid, amekuja Muhammad na Khalid, tofauti. Unaposoma amekuja, unapoongea kwamba amekuja Muhammad na Khalid, ina maana hapa umewafungamanisha katika hukumu moja pasi na mpangilio na pasi na kutaja nani katangulia kwenye kuja. Lakini ukisema jaa Muhammadun thumma Khalidun, amekuja Muhammad kisha akaja Khalid, ina maana kuja kwa Muhammad kumetangulia dhidi ya kuja kwa Khalid. Na hivyo hivyo ina maana useme kwamba kama sio kutaka Allah kisha fulani, ina maana kutaka kwa Allah kumetangulia kuliko kutaka kwa huyo fulani. Hii ndio mafuhumu ya hii sentence, lakini katika upande wa lugha ya Kiarabu. Jambo jingine, hadithi hii kaipokea Imam Abu Daud As-Sajistani rahimahullah. Hal yajuzu alhalifu bighairi llah, je, yafaa kuapa kwa asiyekuwa Allah? Mtu akaapa na akaapa kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hal yajuzu alhalifu bighairi llah, je, inafaa kuapa kumwapia asiyekuwa Allah? Qala ta'ala, amesema Allah mtukufu, qul bala wa rabbi, La yajuzu alhalifu bighairi llah, anasema shekhe hapa kwamba haifai kuapa kwa asiyekuwa Allah, haifai kuapa kwa asiyekuwa Allah. Qala ta'ala, amesema Allah mtukufu, qul bala wa rabbi latub'athunna, sema hapana, si hivyo bwana, wa rabbi, na apa na Mola wangu, latubi'athunna, wallahi mtafufuliwa. Na apa na Mola wangu, kwa maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliamrishwa aape kupitia Mola wake na asiape kwa chingine kisichokuwa Mola wake. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man halafa bighairi llahi faqad ashraka, atakayeapa kwa asiyekuwa Allah basi atakuwa huyo amefanya ushirikina. Atakayeapa kwa asiyekuwa Allah atakuwa huyo ametenda ushirikina. Sahihun rawahu Ahmad, hadithi hii ni sahihi na ameipokea hadithi hii al-Imam Ahmad. Waqala sallallahu alayhi wasallam, na amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man kana halifan falyahlif billahi au liyasmut, atakayekuwa ni mwenye kuapa yeye na ape kupitia Allah subhanahu wa ta'ala au na nyamaze. Kwa maana kama haifai kama hukuweza wewe kuapia kwa Allah basi nyamaza. Na hii inarudi pale pale kwenye man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan au liyasmut. Kwa maana kuapia kwa asiyekuwa Allah hii si khairi, kwa nyamaza. Hiyo nyamaza, usiongee hilo. Sasa hizi ni katika aina miongoni mwa aina za ushirikina uliokuwa mdogo, na hizi hazimkufurishi mtendaji wake, kwa maana akawa kafir, lakini hubatilisha na kupunguza ukubwa wa amali yake kwenye upande wa malipo, hupunguza ukubwa na fadhila za amali ya mtu kwenye upande wa malipo, bali itakuwa kaingiza amali yake mapungufu, kaingiza amali yake mapungufu. Kwa inatakiwa mtu ajiepushe na hilo, inatakiwa mtu ajiepushe na hilo, asije akaingia katika amal ambazo zitampelekea yeye kutokuwa na malipo mbele ya Allah kwa amali ambazo kazitenda. Kwani katika watu wangapi ambao humwabudu Allah lakini wanataka watu wawasifie? Watu wangapi ambao hufundisha wanataka watu wawasifie? Watu ambao husoma, wangapi ambao husoma Qur'ani lengo la wasifiwe? Sasa ili alifahamu mtu kwamba hizo sifa wewe hata ukizipata, kwani zasibisha ama zaenepesha? Sifa la yusmin wala yughni min jua, sifa ambazo utasifiwa hazikuzidishi chochote, hazikuzidishi chochote bali za kupunguzia, hazikuzidishi bali zinakupunguzia. Kwa hiyo wewe kama mja mu'min uliokuwa na imani kweli, muslim kamilul islam, usijiepushe na mambo yaliyokuwa yatakupunguzia wewe daraja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, bali tenda ambayo yatakufadhilisha na kukuboresha na kukuongezea daraja mbele ya Allah. Na katika hayo ni kuacha mambo kama haya. Katika mambo ambayo yatakupelekea wewe uwe na daraja mbele ya Allah ni kuacha mambo kama haya ambayo yatakuwa yanakupunguzia ukubwa na uzito na khairia na mazia za amali zako. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wallahu jalla wa ala a'la wa a'lam wa barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.